Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, maisha yana mambo mengi. Wanasema within life we meet a lot of things, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, basi hatuna budi pia ku experience changamoto mpya na mambo mengine mapya. Miongoni mwa vitu ambavyo tuna vi experience ni kuwapata watu wanaotunyenyua na kutuinua every day. Kwa upande wa Angella, akiwa anapitia changamoto kadhaa za kutukanwa, kusimangwa, sometimes kukejeriwa kulingana na maumbile ambayo anayo, lakini Harmonize hajawahi kumtupa mkono kabisa. Amekuwa na yeye since day one na mpaka leo bado yuko naye mpaka siku hii ya leo ambapo tunasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, Harmonize yuko naye pia. Itoshe kusema leo Angella amepata bahati ya kuona mwaka mwingine, wakati mwaka huu ukiwa umegubikwa na vifo vingi sana. Najua tunatambua namna gani ambavyo janga la corona limeondoka na wapendwa wetu, wale watu wetu wa muhimu, watu ambao waliyafanya maisha yetu yasimame, watu ambao walidufanya pia tusimame, na watu ambao walidufanya tuonekane watu wa thamani zaidi kwenye macho ya baadhi ya watu. I can tell you, Harmonize ameendelea kunyenyua mkono wa Angella na kumpush kila inapoitwa leo, kila napokuwa anapitia jambo zuri ama jambo baya pia at the same time. Leo ikiwa ni siku ambayo Angella anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, Harmonize amesimama upande wa Angella tena na kuamua kumpongeza kwanza kwa kutimiza mwaka mwingine tena, na then baadaye akamwambia, you are the only queen I got in my zoo. You are the only queen I have in my house. You are the only queen of Konde Gang and you know that. Happy birthday queen. Happy birthday queen. Happy birthday queen. Akashia pia utumia emoji ya queen, na Angella hakubaki nyuma, and you know warembo wanapenda usifiwa, eh? Mara baada ya kuweza kuipokea hii, tunaisema hii ni yenye ujazo mzito kwa Harmonize kumpatia Angella. Angella aliweza kuiona hii comment nzito sana, ikambidi aende kwenye akaunti hii, kwenye hii comment, na kwanza kamtagi Harmonize, na mara baada ya kumtag pia akamsindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: thank you brother, I love you too. Akachia emoji za kopa kopa za kuonesha kwamba amependezwa na kile ambacho Harmonize amekifanya, na akawa ni sehemu ya watu ambao pia waliweza pia kuja hapa na kuweza kumuonesha ni kwa namna gani ambavyo aliweza ku appreciate. Binadamu bwana wana mambo mengi. Jiwa la Wara alikuja hapa akaweza pia kumwambia Harmonize kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Nilikuwa napata ugumu sana kuweza kuisoma hii comment, nikawa najaribu kujiuliza nini anamaanisha Jiwa la Wara. Ameandika ujumbe huu kwa kumtagi kwanza Harmonize ila uone, na mara baada ya kumtagi Harmonize ila uweze kuona, then Jiwa la Wara akamwambia Harmonize, Harmonize, bwana, nakuomba umpe ulichomuahidi bro, sio unabaki kuongea na hautimizi. I don't know what is this. Anamwambia nakuomba utimize kile ulichomuahidi brother. Okay, I got this. Lakini pia nimeipata comment ya dada wa Faisal, amekuja akamtagi Angella, akamwambia Angella my sister, tafadhali is not a brother, say boss, give him his respect. Sio kaka, ni bosi wako, tafadhali mpatie heshima yake. Okay. DJ7 Worldwide official account, huyu ni mmoja kati ya ma DJ wakubwa sana wa Harmonize na amekuwa akifanya hivyo na kazi yake pia imekuwa ikionekana kutokea nchini Marekani. This time around, by the way, wako nchini Marekani na ndipo ambapo wanaendelea na kutumbuiza wakiwa Black Rain New York City. Nadhani mwana Hasbi anatambua kwamba Harmonize yuko nchini Marekani na ndipo ambapo wanaendelea pia na Harmonize World Tour ambayo pia imekuwa ikifanyika hivyo since day one, na I got this and I say this pia imekuwa ikiendelea kufanyika kwenye huo mfumo. DJ7 Worldwide hakubaki nyuma, alikuja kwa Angella kwanza akampongeza, akasema Angella, happy birthday queen. Akamwekea pia na ka emoji ka queen, kale ka emoji kama Rikia, akamwambia happy birthday queen. Lakini pia of course Killy Akubaki nyuma, and we know him ni moja kati ya wapambanaji ambao pia wanapambana sana kutoka Konde Gang, kutokea Kings Music Worldwide, na yenyewe tunaitaga hivyo siku zote, Kings Music Worldwide. Ni Kings Music tu, haina worldwide. Naye pia akiwa anatamba na wimbo ambao unaenda kwa jina la Ni Wewe, aliweza kuja kwenye akaunti hii na kuweza pia kumtakia heri ya siku mfanano wa kuzaliwa kwa upande wa Angella. And we know this, alikuja akamwambia happy birthday Queen Angella, happy birthday. Na mara baada ya kuweza kusema hivyo, alimsindikiza pia na alama ya keki, keki tatu moja kubwa mno, then akampa pia na champagne ya emoji hatari eh? Na then baadaye akamwambia happy birthday Queen Angella. Angella aliiona akaja akamwambia hivi, e bwana Kili, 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 I love you so much. I love you so much. Akacha emoji za makopakopa, emoji za kuonyesha kwamba anampenda kweli, na I got this pia ikanibidi pia niweze kusogezea pia Mola HAS-BILLION. I guess you know this pia. Kili, I love you so much. Ametumia Kili sasa, sio Kili ile yenyewe ambayo tunaifahamu ya KILLY, ametumia KIL then na I kama tano. Kili, I love you so much. Ameungana na komenti zingine, kwa mfano naiona comment ya Paula and Laivan. Oh, hii ni fake, haiwezi kuwa OG. Nimeipata pia Tanzania University Pics wanasema kama ni mtoto tafadhali bwana, naomba nikupongeze kwa hilo kwa sababu umeongeza another year. What the good life. May God bless you. Happy birthday Black Angel, but he utoe bleach kichwani hazijakupendeza. What? Bwana, wewe ndio umeona au sio mwana HAS-BILLION? It is Stan Lars. I got you. Nimepata comment ya Chris underscore Deka ananiambia happy birthday Queen. Hii ni comment ambayo nimeipokea pia kutoka kwake, of course dedicated to the Queen Black Angel kutokea nchini Tanzania, kutokea Konde Gang, kutokea Ukondeni pale, naye pia ameweza kujitokeza kuweza kumtakia heri ya siku mfanano wa kuzaliwa. Itoshe kusema Harmonize amejumuika na mamia ya watu ambao amejitokeza kuweza kumpongeza na kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update. Leo imenibidi niweze kufanya hivyo kwa ajili ya Angella, mara baada pia Angella kuweza kupata airtime ya kuweza pia kushare na sisi kwa kila ambacho mimi na wewe tulikuwa maybe hatukifahamu, lakini leo tumekifahamu kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Angella. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipata kwa ajili yako. Endelea kuwa sehemu ya HAS-BILLION kwa ajili pia kuendelea kuzipokea hizi update ambazo zinakuwa nazileta kwa ajili yako, na ni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Itoshe kumpongeza tu Angella na kusema happy birthday kwake, kwa sababu leo ni siku kubwa sana kwa upande wake. Happy birthday the Black Angel Angella, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.